Hamisi Hamza, mambo ni aje?
Naam. Fresh.
Shabiki wa Yanga.
Naam.
Mambo kwenu safi, mmetinga fainali.
Sisi tumetinga fainali kwa sababu sisi ndo wananchi na tunashika dhamini ya nchi. Yaani Simba ni watoto kwa Yanga. Ushaelewa? Simba ni watoto kwa nini? Sasa wale wanajipigia kelele. Yanga ndo wanafanya makuu kwenye nini? Kwenye nchi ya Tanzania.
Nyie ni wananchi lakini wale ni wenye nchi. Mko tayari kuwa support?
Hebu elewa kitu kimoja. Wenye nchi ndo wanashika dhamana ya nchi yao.
Sasa wewe ni mwananchi au wenye nchi?
Wale wanaenda kuwakilisha nchi yetu kupitia Yanga.
Mwenye nchi na mwananchi, nani ana nguvu?
Mwananchi nani? Mwananchi nani?
Nani mwananchi?
Mwananchi, yani mwananchi.
Kati ya Simba na Yanga nani mwananchi?
Nataka nikuulize swali. Wewe unaishi katika nchi gani?
Tanzania.
Tanzania.
Nifafanulie sasa kwanza.
Subiri sasa, nakuuliza swali na hili ni ili wewe unaishi katika nchi gani?
Mimi ngoja mimi nikuulize kwa sababu kuna vitu umechanganya. Mwenye nchi na mwananchi ni nani kati ya Simba na Yanga?
Elewa. Mwananchi,
Jibu kwanza.
mwananchi.
Mwananchi ni nani na mwenye nchi ni nani? Kati ya Simba na Yanga.
Mwananchi ni Yanga ndio mwananchi yake. Mwananchi ni Yanga ndio mwananchi yake.
Alafu Simba.
Simba ni mtoto tu.
Kati ya mwananchi na mwenye nchi, nani ni Simba, nani ni Yanga?
Yaani wewe hutaki kunielewa.
Kuna aliyenielewa? Kuna aliyenielewa nilichouliza?
Mwenye nchi ni nani?
Njoo hapa sasa.
Ajibu huyu kwanza.
Ndo namuuliza nani anajitaka mwananchi na nani anajiuliza mwenye nchi?
Kwanza. Mwenye nchi ni nani?
Mwananchi ni Yanga
Na mwananchi.
Na mwananchi.
Na mwenye nchi.
Yaani nyie mnachokitaka kukibeba hilo neno la Simba. Ushaelewa? Kubeba neno la Simba. Lakini hapa tusizungumzie mwananchi wa nini? Tuzungumzie mechi ya Jumapili. Tuzungumzie
Mko tayari kwa support?
Hapo sasa ndo nakuja.
Sawa.
Siku ya Jumapili ambayo ni ya kesho kutwa.
Tusikilizane.
Tunakula Siku ya Jumapili Simba kaenda kufungwa 2-0.
Twende.
Simba kule kaenda kufungwa ngapi? 2-0. Kesho kutwa Jumapili pana 4-0.
Mnawasapoti? Mtajitokeza uwanjani.
Sisi hatuwasapoti, wanajisapoti wenyewe. Kwa sababu gani wajisapoti? Wanapenda kuwabeza Yanga kwa sababu eti Yanga wanatoroka mechi. Sisi tunawasapoti watu ambao wanafahamu.
Ni jambo la kitaifa, lakini wanasema
Hatuwasapoti watu ambao wanapenda kubebwa na TFF na hata na
Sasa hii ni CAF. CAF amebeba vipi Simba?
Hebu angalia kwenye mechi ya Yanga siku ya tarehe 8. Tarehe 8 Simba kaingia mechi kabla ya muda wa usiku. Ushaelewa? Ule muda wa usiku si Yanga akaenda kupeleka kesi kwenye CAF. Tulia sasa, mimi nazungumza. Walivyo wenyeji si ndio Yanga. Ushaelewa? Sasa ile ilivyokuwa vile, mwisho wa siku CAF ikaleta bana, nendeni kazungumzeni nyumbani. Sasa tunarudi kwenye mechi ya Simba siku ya Jumapili.
Jumapili hiyo, hapo ndo tunapopataka.
Simba anafungwa 4-0.
Kwamba Simba hana kikosi kiasi kwamba afungwe. Yaani ugenini kafungwa 2. Inakuwaje nyumbani afungwe 4?
Sasa yani hebu subirini kitu kimoja. Yaani kuna wachezaji alafu kuna washangiliaji. Simba kuna sio wachezaji, ni washangiliaji. Simba anafungwa 4-0.
Una uhakika gani?
Yaani kwa fakti zipi?
Nakwambia Simba anafungwa siku ya Jumapili. 4 zinaonekana. Sikiliza ndugu mtangazaji. Sikiliza nikwambie kitu. Situpo hapa. Utakuja kuniambia. Tupo hapa.
Sawa.
Atakayebisha si wapo.
Sawa, nakushikia. Mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Majina yako?
Mimi naitwa Jacob.
Jacob. Mshabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba.
Umesikia alichokuwa anakizungumza mshabiki wa Yanga? Mpira umo au umo?
Mpira umo kabisa huyo. Yanga anaongea utopolo kabisa. Kiukweli Simba kule Berkane wamefungwa kwa bahati mbaya sana. Maana ukiangalia hata magoli waliofungwa sio ya kusumbuka sana. Yani ile ni bahati mbaya sana. Kwa sababu hata ile mpira watu waliruka vichwa, kwa bahati yeye akafunga. Umesikia? Lakini kwa kusema kweli ni kwa sababu tulikopa wachezaji wetu walikopa hawajazoea na nili uwanja wa kule. Lakini kwa mechi ya kesho kutwa na uhakika baki kombe lazima tuchukue sisi.
Kombe linabaki,
Linabaki hapa.
Linabaki hapa.
Linabaki hapa.
Yani amini maneno yangu kabisa. Yani mimi naongea ukweli, ile really kabisa. Yani kesho kutwa Kombe lazima libaki mama, nakuambia kabisa.
Kwa nini unaona kombe litabaki? Unajiamini kwenye upande wa kikosi ulichonacho ama kuna external factors, yani sababu nyingine za nje ya uwanja ambazo mnaamini kwamba mtazitumia kupata matokeo?
Yaani mimi naamini kwa sababu si tuko kwetu. Umesikia wao wana nini waliotufunga kwao tatu. Na wenyewe huku hawajapazoea, hawajazoea uwanja wa huku.
Kama nyie ambavyo hamjauzoea New Amani.
Kwa hiyo hamna, sisi tumezoea kucheza, sisi sio wageni kwa sababu hapa ni Tanzania.
Ni kama wote mnakutana wapya? Si umesema kwamba hawajauzoea uwanja wa huku?
Kumbuka.
Nyie mmeuzoea uwanja wa Amani.
Sisi tumeuzoea kwa sababu hata pale tulishashinda pale, umeelewa? Kwa hiyo sisi ule tumeuzoea kwa sababu tumewahi kuucheza, umeelewa? Wao hawajawahi kuucheza hata mara moja, umeelewa? Kwa hiyo sisi ile nafasi waliotufunga kule na sisi ndio nafasi tunayoitumia hapa. Kwa hiyo kesho kutwa lazima tufunge tatu. Tatu kavu. Kombe linabaki hapa mama.
Unawaambiaje sasa mashabiki wenzako wa Simba?
Yaani nawaambia washabiki wa Simba, kombe lazima libaki hapa.
Unawahakikishia?
Nahakikishia kesho kutwa kombe linabaki hapa mama.
Isipobaki utakuwa na hali mbaya.
Hamna.
Unaonekana ni shabiki kindakindaki.
Na uhakika mama, kikosi na kiamini.
Kombe linabaki kwa kikosi.
Kikosi na kiamini. Umeelewa?
Mkwala hajacheza.
Watacheza vizuri zaidi. Watacheza vizuri zaidi kwa sababu wameshawajua mchezo wao. Wameshawajua mchezo wao, kwa hiyo watacheza vizuri zaidi na atashinda.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Haya, asante.
Siasa kwa maana ya
Kombe linabaki hapa Tanzania. Kwa namna gani?
Unajiamini?
Kikosi kikubwa ninacho. Angalia.
Angalie Mpanzu.
Hebu tulia. Wachezaji wangu ambao kwamba niliowatumia kule nilificha jembe moja ambao kwamba ni Dese Mukwala, ambao kwamba Mukwala alionyesha Yanga advertise hapa Arusha akapiga goli 3 mpaka Yanga wakatoroka. Wakasema hatuchezi.
Ilikuwa ni Costi.
Kosti Yanga wakakataa hatuchezi dabi. Sasa tunakuja na maana kwenye kombe letu la Zanzibar. Sawa, kombe lile la kwetu la Zanzibar, sio la Yanga wala si la wala wa Berkane. Tunalichukua maana kwa ajili ya nini? Limetengwa Tanzania. Tangi, hebu tulia basi, hatubishani na wewe. Mimi naongea amba kwamba na uhalisia wa Tanzania wana Simba na wapa hai, na maana waambie ukweli, kombe linabaki Tanzania.
Jumapili mtawaziba midomo Yanga.
Tunawapiga goli 3 bila, wale hawatoki.
Mnawaziba midomo Yanga.
Wachezaji nao wa kutosha.
Hebu nitajie hapo wachezaji ambao unawaamini kwamba lazima
Nawaamini namba 1 huyo huyo Diarra. Nani? Namba 1 nani? Kamara. Namba 1 Kamara. Pisha bana. Namba 1 Kamara. Koja basi. Kamara. Namba 1 Kamara. Namba 1 Kamara.
Sawa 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 sawa.
Namba 1 Kamara.
Ni Kamara alikosea.
Namba 2 Kapombe. Namba 3 Shabalala.
Tusikilize kikosi, tusikilize kikosi.
Namba 1 Kamara. Namba 2 Kapombe. Namba 3 Shabalala. Namba 4 Karaboue. Namba 5 Maloni. 6 anacheza Kagoma. 7 anapiga nani Kibu. Namba 8 anacheza mwenyewe Ngoma. Namba 9 Mkwala baba. 10 Aua. 11 anamaliza Mpanzu. Nani atatoka hapo? Nani anatoka hapo?
Nani
Nani anatoka hapo? Kwanza huyo Mpanzu ni jina kubwa sana. Kwanza huyo Mpanzu ni mtu mkubwa sana. Haitaki kuchezea Tanzania, ilikuwa ni Ufaransa.
Juzi wanachohoji mashabiki wa Yanga na wengine wanasema juzi hakuonekana.
Alicheza chini ya kiwango kwa ajili ya utaratibu wa kocha. Usioneshe makucha yako yote, tulia basi.
Sio kutokana na ubora wa Berkane. Sio kutokana na ubora wa Berkane.
Hakuna ubora wote, walituotea tu.
Berkane waliotea.
Walituotea tu. Ina maana tulikuwa hatujajipanga. Tulikuwa hatujajipanga. Tulikuwa hatujajipanga. Tumeenda kwa mfumo wa kuzuia, alafu kabla hatujaanza kuzuia wale jamaa wakatuotea. Ina maana tulivyorudi kipindi cha pili tulikuwa tumejipanga. Tukaingiza beki hawa wawili ambao kwamba ni Shabalala pamoja na ndugu yake, ina maana walikuwa wacheza na yule nani Nauma wawili. Hajatoka, walikuwepo. Shabalala kapanda mbele na Uma kakaa nyuma. Ina maana game tumeliona. Hebu malizana na wengine.
Hajaangalia mpira huyu.
Mimi najua Simba anapiga mtu 3.
Simba
Anapiga mtu 3 bila.
kuna ile kauli mbiu yenu
Na kombe linabaki pale Zanzibar, linatembea mpaka yani litaenda Ikulu.
ubaya nguvu moja.
Ubaya ubwela. Nguvu moja ndio Simba hiyo, hakuna ingine.
Wayanga yuko.
Uliniambiaga jina lako?
Mimi sinajulikana wana dume la Yanga.
Dume la Yanga.
Dume la Yanga ni. Tumekutana tena kwa mara ya pili. Habari ya saizi?
Daima mbele.
Mwiko nyuma mwiko. Nyuma mwiko.
Mbona ulianza mwiko nyuma?
Ah, wana wewe.
Mambo ni aje?
Salama kabisa.
Bana, hapa ni hali ni tete. Kila mtu anavutia kwake.
Sawa.
Wewe ni shabiki wa Yanga. Jambo kubwa hapa ni fainali ya Simba na Berkane.
Ni kweli.
Wewe unazungumzia nini?
Ah, mimi sina mengi. Ila mimi naweza nikasema tu kana kwamba na maana unajua ukishakuwa na ukiwa na yani umeshafungwa kusema kwamba na maana nitakuwa na uwezo tena ni kazi ngumu. Kwa hiyo hili ina maana tunalosemea sisi yani kwamba na maana Simba labda wajitahidi sana.
Simba?
Wajitahidi.
Simba wajitahidi.
Maana pale wana mbili. Si leo hii mnasema mnaenda chukua kombe, tutabeba. Mnabeba nini? Unajua kubeba Kubeba kuna vitu vingi nitakiwa mnatujulisha wengine.
Si kombe? Kombe. Wao wamesema kombe. Wewe unahisi wanataka kubeba nini?
Ah, yani kama kubeba kombe ule ni mpira dakika 90. Kwa hiyo wasijipe mia mia. Najua washabiki wa Simba huwa wanapendaka kujipa ile mia mia kwamba sisi tutafunga. Sawa bana, sisi tutachukua kombe. Sawa bana. Kwa hiyo usijipe tu ina maana moja kwa moja eneo zetu utachukua kombe. Kombe lipi hilo? Kombe gani unachukua?
La shirikisho.
Ukule umeshafungwa.
Mpira wa jamani, si dakika 90 nyingine zipo.
Sawa. Ukishapigwa ngumi moja tayari na maana natakiwa na maana ujiandalie na maana useme utakuja unafunga wapi? Umeshafungwa. Kwa hiyo huku unakuja kujitahidi tu kufanya nini?
Wasiruhusu magoli mengi.
Tulia baba, tulia hapa hapa. Tulia hapa hapa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Umemsikia ndugu yako.
Nimemsikia Utopolo huyu.
Unamwambia nini?
Namwambia kwa kweli, namwalika Jumapili au Jumatatu tukutane kwenye kahawa. Tukutane kwenye kahawa.
Kwenye kahawa. Unamnunulia.
Tatu.
Unamnunulia.
Namlipia. Maana nishaanza kumlipia mapema. Nishamlipia. Nishaanza kumlipia huyo.
Ushaanza kumlipia?
Nishaanza mapema tu. Muulize huyo hapa. Nishaanza kumlipia.
Unalipiwa kweli kahawa?
Mimi siwezi kulipiwa. Nilikwambia kwanza mimi ni dume la
Dume la Yanga.
najielewa kwa sababu hii ni mboyo, hii ndugu yangu ni mboyo alikuwa anafanya.
Mimi nataka niwaambie wananchi hawa wana Yanga. Nataka niwaambie tu. Tarehe 25 mwezi wa 5 2020 ngapi? Siku ya Jumaa ngapi? Rais akiwa nani? Mwinyi. Kombe linaenda Msimbazi.
Ai.
Kombe linaenda Msimbazi. Mimi nataka kwa njia gani? Kwani tunacheza
Tufafanulie sasa, wanataka kivipi? Yani kivipi? Mpo nyuma magoli mawili, linaendaje endaje, linabakije bakije?
Simba Sport Club ndio klabu bora Tanzania yenye kupindua matokeo. Amekuja hapa Al Ahly kafa, timu zote kubwa zilizokuja Tanzania zimekufa. Atakuja kuwa huyo Berkane? Berkane ni timu ni wa Afrika ni wangapi? Yuko watano, mimi ni wanne. Mimi niko bora.
Hii ni fainali
Sawa, ni fainali. Fainali na mbinu za kucheza. Simba pia wana mbinu za kucheza. Hebu tazama mechi ile. Nimefungwa dakika 17 magoli mawili. Dakika 17 magoli mawili.
17. Ilikuwa ni 15 tayari.
Sawa, ndani ya dakika 15 nimefungwa magoli mangapi?
Chuma mbili.
Chuma mbili. Mpira ulichezwa dakika 90, wakaongeza dakika ngapi? Mbona hizo dakika zingine 73, mbona hawajanifunga? Mbona hawajaniongoza goli? Kocha wangu aliongeza, lilikubalika. Mbona mnakuwa wehu? Unajua wananchi wana Yanga, ngoja niwaambie, wana Yanga, mimi naweza nikasema labda sema ni shule hakuna au uelewa.
Wana Yanga shule ya
Shule hakuna au uelewa hakuna. Kwa mfano, mimi natoa tu mfano. Natoa mfano. Nataka nitoe mfano. Huyu bwana waligomea mechi.
kina dume la Yanga
Iliahirishwa, wao wanagomea mechi. Baada ya kugomea mechi, wameenda Nkasi. Wameenda Nkasi kwa utaratibu upi? Kule wamefukuzwa. Nkasi inatakiwa uenda nakala ya hukumu ya kwanza. Hawana. Sasa utasema wana elimu?
hawaamini mamlaka. Hawana imani na TFF na bodi ya ligi.
Hawana. Sasa kule kwa nini walifukuzwa? Ni kwa sababu ya uelewa hakuna. Kwa hiyo mimi Simba na uelewa wangu na uelewa wa kucheza fainali siku ya Jumapili. Kombe mimi nalileta Tanzania.
Wanalileta kombe,
Kombe nalileta Tanzania.
kombe linakuja Tanzania.
Huyu nishaanza mwambie.
Nilikuwa nataka nimjazie kidogo. Namjazie kidogo. Namjazie kidogo ndugu yangu.
Hem nijazie.
Samahani lakini nilikuwa nataka nimjazie kidogo ndugu yangu ili apate uelewa.
Kwa sababu bado kwanza ni bwana mdogo, lazima nimueleweshe. Mpira pamoja ni dakika 90.
Mpira?
Mpira ni dakika 90. Asijipe moyo. Unajua hii kadi ambayo anaongelea hapa inatakiwa na maana aitunze. Anatakiwa afanye nini? Aitunze hii kadi anaongelea leo hapa. Unaona? Kwa kamba kama tulizovaa sisi atavaa. Lakini habari ya kusema na maana kwamba analichukua asahau.
Kwa hiyo leo anakiri kwamba walivaa kamba.
Kamba hiyo naye ataivaa.
Amesema na wewe utaivaa. Yaani anasema kwamba nyie simesema amevaa kamba.
Mimi nimelileta Tanzania, wataliona. Na rais wa vilabu atakuwepo. Rais wa vilabu atakuwepo. Mimi nikivaa zile midani ya dhahabu, rais wao atavalisha wachezaji wa Simba Sports.
Sawa bwana.